Sifa mbovu ambayo kwamba haipendezi kuwepo kwa mwanadamu na kwa mu'min bidhat ni sifa ambayo kwamba imepewa jina lake haswa mdudu kama huyu, sifa inayojulikana kama adhubabia, unzi. Nini unzi? Mshairi anatuambia sharrul wara biuyubi nnasi mushtaghilun mithla adhubabi yurai mawdhi'a alilali. Asema mshairi, kiumbe kiovu, mtu mbaya ni yule ambaye kwamba anajishughulisha na aibu za watu, amekaa kama nzi, anachunga sehemu za ilal, sehemu za kasoro. Yani nzi utampata katika kidonda, nzi utampata katika kinyesi, nzi utampata katika jala taka, nzi utampata katika zile sehemu chafu chafu na sehemu mbaya mbaya. Kwa hivyo, na mtu mwovu ni yule ambaye kwamba amekaa kama nzi, haoni isipokuwa mabaya kwa wenzake. Hii ni sifa mbaya ambayo kwamba haitakikani kuwepo kwangu mimi na wewe kama wanadamu na bidhati kama waumini. Mmoja katika wema alichukua karatasi akachora tone ama kitone katikati ya ile karatasi, kisha akamuuliza mtu, unaona nini hapa? Yule mtu akamwambia, naona kitone cheusi katikati. Yule bwana akamwambia, hivi weupe wote huu wa karatasi hukuuona? Weupe wote hukuona, umeona kile kitone. Hivi ndio tunavyokuwa wanadamu, hatuoni isipokuwa mabaya kwa wenzetu. Mazuri ataka wanayo mangapi, hatuwezi kuyaona, na hilo ni kosa. Somo ambalo kwamba tunapewa na Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sayyiduna Isa alayhi salam. Sayyiduna Isa siku moja anapita sehemu pamoja na wanafunzi wake. Sayyiduna Isa alayhi salam alipokuwa anapita sehemu kama ile, kukawa kuna mbwa amefariki, ni mzoga ambao kwamba umekaa muda umeanza kutoa harufu, sura yake imeharibika, wamejaa wadudu juu yake. Mmoja katika wanafunzi wake akasema, mbwa huyu ananuka sana, harufu yake mbaya. Mwingine akasema, mbwa huyu ana sura ambayo kwamba si nzuri, imeharibika. Mwingine akasema amejaa wadudu. Yani kila mmoja katika wale wanafunzi akawa anataja sifa mbaya ambayo kwamba ipo kwa mzoga kama ule wa mbwa. Sayyiduna Isa alayhi salam kutaka kuwapa mafunzo kama mtumi, akawaambia baada ya kumtazama yule mbwa akawaambia, ma ashadda bayada asnanihi, angalieni namna gani meno yake yalivyokuwa meupe pepepe, namna gani meno yake yalivyokuwa meupe. Nini anachowafundisha Sayyiduna Isa wanafunzi wake ni kuwa unapokiangalia kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tazama sifa nzuri ambayo kwamba iko kwake, wala usitazame sifa mbaya. Kwa kupitia sifa nzuri utaweza kufanya munafasa, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, utakuwa kunapatikana kushindana katika mambo ya kheri. Lakini ukiangalia sifa mbovu hazitarithisha moyo wako isipokuwa uchafu.